Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia hivi ndivyo ambavyo uwanja wa Benjamin Mkapa ambavyo unajiandaa na tayari umekwisha kuanza kuwapokea wapenzi na mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, hususan wapenzi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wana jukumu moja tu la kwenda kuisupport na kuipa hamasa timu yao kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo baina yao na kikosi cha CS Sfaxien ya kutokea kule nchini Tunisia. Jukumu lililopo wakati huu, mageti tayari yamekwisha kuruhusiwa na ulinzi upo imara kama ambavyo unashuhudia maafisa kadhaa kutoka jeshi la polisi nchini Tanzania wakiwa tayari kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwa amri ya mkuu wa kituo cha polisi hapa Chang'ombe, Afande Mudi, ambaye naye yuko hapa kuhakikisha kwamba usalama unakwenda ukiwa maridadi kweli kweli. Afande Mudi naye ni lunyasi wa kulialia, lunyasi wa kutupa, yupo hapa kuhakikisha kwamba usalama unakuwa imara, usalama unakuwa muhimu na mchezo unachezwa bila bugdha ya aina yoyote, na kila mmoja anakuja kama alivyokuja na anaondoka kama alivyokuja. Kitakachobadilika ni hisia za moyoni baada ya dakika 90. Inawezekana alikuja na furaha, lakini kitakachotokea baada ya dakika 90 ikawa ni majonzi. Lakini inawezekana alikuja na majonzi, lakini kitakachotokea baada ya dakika 90 ikawa ni furaha. Ndicho kitakachobadilika, lakini mengine yote ya usalama wa raia na mali zao uko chini ya jeshi la polisi nchini Tanzania. Tazama namna ambavyo wananchi hawa tayari wamekwisha kuanza kuingia uwanjani. Nazungumzia wananchi wa nchi hii, si ikawa wananchi ile ambayo unaijua wewe. Manake saizi neno wananchi lina maana mbili tofauti, inabidi ulifafanue vizuri. Wale wenzetu wa Kiswahili linaweza likatumika pia kwenye mtihani. Neno wananchi unaweza kulifafanua na ukapata pointi nzuri tu za kujibia mtihani. Inawezekana wananchi raia wa Tanzania, ama wananchi raia wa nchi husika, ama wananchi raia wa nchi yoyote, ama wananchi mashabiki wa Yanga Afrika kama ambavyo wanajiita hivyo. Na kweli yupo mwananchi mmoja na jezi yake nyeusi na kofia chake cha njano, anaonekana kwa mbali naye akitafuta nafasi ya kuingia Benjamin Mkapa. Sijui yeye atakuwa upande gani hivi leo. Kumbuka jana timu yake ipata sare ya goli 1-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe. Hajalishi mtoto ama nani, uwanjani tunakwenda kuona namna gani kizazi kijacho cha wanasimba na wapenzi wa mpira wa miguu ni hiki ambacho unakiona wakati huu. Kila baba na mama anachagua yeye ampe urithi wa namna gani kijana wake, kama ambavyo unashuhudia Msela yuko hapa na familia yake kuona namna gani ambavyo anakwenda kuirithisha upenzi wa mpira wa miguu ndani ya taifa hili. Hapa ni Benjamin Mkapa, kioo cha mpira wetu wa taifa hili. Nje huko ukizungumza kuna mashindano makubwa anakuja Tanzania. Mchezo huo unatafsiriwa kwamba mechi yake ya kwanza ama tafsiri yake ya kwanza ni mechi itapigwa Benjamin Mkapa, na ndio maana hata zile mechi kubwa za soka la nchi hii hupigwa Benjamin Mkapa, kama ambavyo unashuhudia hivi maua na mambo mengine yakiwa yanaendelea kupokelewa hapa Benjamin Mkapa, kuona namna gani burudani zinakwenda kuendelea. Endelea kufuatilia taarifa hizi kutokea hapa Benjamin Mkapa na namna ambavyo mashabiki wanaendelea kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa mchezo wa saa 10 za jioni baina ya Lunyasi mnyama mkali wa mwituni Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya CS Sfaxien kutoka kule nchini Tunisia.